Wanafunzi watatu raia wa Kameruni waliokuwa wamehukumiwa gerezani miaka 10 kwa kusambaza jumbe za utani za kundi la Boko Haram wameachiliwa huru baada ya kukaa gerezani kwa miaka 6 wakisota. Wanafunzi hao walikamatwa mara baada ya kufanyiana mzaha kwa kutumiana ujumbe wa maandishi ulioandikwa na mwanafunzi mmoja kwenda kwa mwanafunzi mwingine ukisema kuwa kundi la Boko Haram wanaajiri vijana waliofaulu angalau masomo manne, na ilikuwa ni mnamo mwaka 2014 kabla ya mwalimu kuikamata simu ya mwanafunzi aliyotumiwa ujumbe huo na kuripoti katika ngazi za juu ikiwemo polisi. Vijana hao wakakamatwa na kuwekwa vizuizini tangu Januari mwaka 2015 na kisha baadaye wakahukumiwa kifungo cha miaka 10 gerezani na mahakama ya kijeshi mnamo Novemba mwaka 2016, ikiwatia hatiani kwa kutoripoti ugaidi na badala yake wanafanya dhihaka. Wanafunzi hao Fumuso Ivo Feh, Afu Nivele Nfo pamoja na Azalevis Gobu, baada ya kutiwa gerezani walisababisha ukosoaji mkubwa kutoka kwa mashirika ya haki za binadamu dhidi ya serikali ya Kamerun yakituhumu kuwaonea na kuwanyima haki yao ya kuzungumza. Shirika la haki za kibinadamu la Amnesty International limeeleza kuwa mzaha huo wanafunzi hao waliofanya kwa nia ya kuonesha ugumu wa kupata ajira katika taifa la Kamerun na kuwa inahitajika mtu mpaka awe na sifa za juu zaidi. Mimi ni Harith Jaha.